Tulipokea taarifa za ofisi au darasa ambapo zilikuwa zinahifadhiwa kompyuta kadhaa kwa ajili ya kuwafundishia watoto wetu wa shule ya msingi. Tulipokea taarifa kwamba kompyuta hizo zipatazo 23 zimeibiwa baada ya kuvunjwa kwa mlango. Lakini katika hali ya kushangaza tukapata taarifa kwamba mlinzi ambaye alikuwa amekabidhiwa dhamana ya kulinda kompyuta hizo na mali nyingine za shule alikuwa naye ametoweka. Hizo kompyuta ni kompyuta aina ya Dell, ni desktop. Sasa baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tulijipanga na kuanzisha misako ya nguvu mara moja. Katika misako hiyo ambayo ilikuwa ni mikubwa kufanyika hapa katika manispaa Morogoro, ilipofika majira ya mchana, majira ya saa 7, tukafanikiwa, askari wetu mahiri wakafanikiwa kuwakamata watu watatu.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linamshikilia mkazi wa Dumila wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kwa tuhuma za kukutwa na pembe moja ya ndovu akiwa amehifadhi kwenye mfuko mweusi wa salfeti akisafirisha kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili MC 818 BTU.
Pembe hii kama nilivyosema inaonyesha kabisa, hata harufu unasikia kama ni harufu ya nyama ambayo bado iko fresh. Lakini tunaweza tukaona hata damu, na maana huyu mnyama maskini amenyofolewa. Sasa hatujui kama ni mzima au vipi. Uchunguzi unaendelea kufanyika.
Watuhumiwa wote majina yao yamehifadhiwa na wanaendelea kuhojiwa na upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, ni mimi Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.